Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata hizo habari zetu zote ambazo tuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media bwana kukanusha madai ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Alikiba bwana, kipindi fulani hivi kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kuonekana kwamba amekuwa akimtaka bwana mkubwa Baba Levo awe mmoja wa watangazaji wake hapo Crown FM, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba bwana mkubwa Baba Levo bwana cha bwana mkubwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akizungumzia vibaya sana Crown Media bwana mkubwa Alikiba, ikiwemo hii Crown FM ambayo imeonekana kwamba ili aweze kukata mdomo wa bwana mkubwa Baba Levo basi amwajiri kwenye hiyo Crown FM. Sasa maneno haya bwana alikwenda viral sana mtandao wa kijamii mpaka kumfikia bwana mkubwa Baba Levo, naye pia alizungumza kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kumwajiri kwenye hiyo Crown Media, na kusema kwamba hana uwezo wa kunilipa kwa maana kwamba Wasafi ananilipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo yeye Alikiba hatakuwa na uwezo wa kunilipa mimi pesa yoyote ile ambayo nitakayohitaji. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kwenda kufanya kazi kwa Alikiba, lakini pia siwezi kumwacha Diamond kwa maana kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yangu. Sababu pekee ambayo itakayonifanya mimi nimwache Diamond labda Diamond afe bana, lakini hivi hivi Diamond bado mzima, ni ngumu sana mimi kumsaliti kuja kwa Alikiba. Alikuwa inafahamika kwamba Alikiba na Diamond ni watu ambao wana mabifu bwana. Sasa ukiachana na hilo, tuliona ndugu yetu Alikiba bwana alizungumza kwa moja interview ambayo alifanyiwa na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania na kuulizwa juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii na kusema kwamba anayasikia na kuwaomba mashabiki zake kwamba wayapuuze, kwa maana kwamba Baba Levo amekuwa akitumiwa na Diamond lengo na nia kuipoteza Crown Media bwana mkubwa Alikiba bwana. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea kwa mtandao hiyo kijamii, Alikiba aliwaomba mashabiki zake kwamba wapuuze haya yote ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba amekuwa akipigwa sana vita kwa mtandao wa kijamii juu ya hii Crown Media ambayo ameitambulisha wiki kadhaa zilizopita na kutengeneza mazingira ya watu kuanza kuifuatilia bwana kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana mtandao hiyo kijamii baada ya hizi vuta ni kuvute ambazo zilikuwa zinaendelea mtandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kwa moja interview ambayo amefanyia bwana mkubwa Alikiba na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania ambacho anakimiliki yeye mwenyewe bwana, aliulizwa swali juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kuna ukweli wote wa kwamba yeye amepanga kumleta bwana mkubwa Baba Levo kuwa miongoni mwa watangazaji hapo Crown Media, kwa sababu tuliona mpaka hivi sasa bado Alikiba anaendelea kuvuta watangazaji hapo kwenye media yake, especially kwenye hiyo Crown FM. Kitu ambacho alijibu bwana mkubwa Alikiba ni kwamba kweli alizungumza na kusema kwamba anahitaji watangazaji, lakini pia alizungumza pia kusema kwamba Crown Media ni media ya watu wote ikiwemo hii Crown FM, kwa maana kwamba wasanii hao chipukizi wanaruhusiwa kwenda kuachia ngoma zao pale, lakini vile vile wanaruhusiwa kupeleka matangazo na watapokelewa tu. Lakini pia aliweka wazi kusema kwamba wale wote ambao wanabifu na bwana mkubwa Alikiba ikiwemo wale wasanii, kwa maana kwamba bwana mkubwa Diamond pamoja na ndugu yetu Harmonize na wengine wengine ikiwemo Rayvanny na wasanii wengine ambao wapo mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Wasafi, basi ngoma zao zinapigwa tu kwenye hiyo Crown FM. Sasa baada ya kuhojiwa haya na kuzungumza hayo, Alikiba alizungumza na kusema kwamba hata kama niliweka wazi kusema kwamba hii Crown Media ni ya watu wote, bana, hii Crown Media sio media ya machawa bwana. Kwa hiyo napokea watu wote isipokuwa machawa. Kwa hiyo chawa kwenye media yangu ni ngumu sana kuwepo. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana, kumeibuka na maneno mengi kutoka jamii. Hii ni baada ya baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba itakuwaje sasa kwa bwana mkubwa Mwijaku, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa machawa ambao wana trend kwenye mitandao ya kijamii, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahusishwa kwenda kufanya kazi kwa bwana mkubwa Alikiba. Hapa naizungumzia Crown FM. Sasa kwa hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba imeonekana kwamba kama vile amekataa hivi machawa. Sasa watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda alimkataa chawa tu Baba Levo, lakini kwa bwana mkubwa Mwijaku huenda ikawa labda akamkubali, kwa sababu Mwijaku bwana anatokea Clouds FM na inafahamika kwamba Clouds bwana ni miongoni mwa partner wa hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo hii Crown FM bwana inachukua watangazaji kutoka Clouds. Kwa hiyo huenda ikawa labda bwana mkubwa Mwijaku akachukuliwa kutoka Clouds na akautoa ule usemi wa kusema kwamba redio yake sio redio ya machawa kama alivyozungumza kwa bwana mkubwa Baba Levo. Huenda ikawa labda alimzungumzia tu bwana mkubwa huyu Baba Levo ili asiwe mmoja wa watangazaji wa hiyo Crown Media yake, na pia asiwe mmoja wa watu ambao wanazungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile wanataka kwenda Crown Media, kwa maana kwamba kama vile amekuwa akitafuta upepo kupitia bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana aliamua kufunika kombe juu ya haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba bwana mkubwa Alikiba bwana kwenye hii interview ambayo amezungumza na moja ya kituo cha habari ambacho kwa Tanzania ambacho anakimiliki yeye mwenyewe, amesema kwamba hawezi kumpokea bwana mkubwa Baba Levo kwenye media yake na kusema kwamba hiyo media sio ya Chawa. Lakini pia kwa hawa ambao wanazungumziwa kwa mtandao jamii kusema kwamba bwana mkubwa Baba Levo kama vile anachokizungumza ni cha kweli, amesema kwamba huu ni upotoshwaji kwa mtandao jamii. Amekuwa Baba Levo akitumia bwana mkubwa Diamond ili kumchafua kwa mtandao jamii ili ionekane hii Crown Media ambayo ameifungua kadhaa zilizopita isitrend, kwa sababu anaamini kwamba huenda kwa labda itakuja ku slow down hii Wasafi Media bwana mkubwa Diamond, ndio maana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuishusha hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba, na mpaka Alikiba kuzungumza kusema kwamba hawataweza, kwa maana kwamba atatengeneza mazingira yote ambayo anafahamu na kumwomba Mungu wake ili amsimamie juu ya haya ambayo anaendelea, na kusema kwamba mpaka hivi sasa Crown Media bado inaendelea kufuatiliwa tu vizuri na baadhi ya mashabiki zake na wengine ambao sio mashabiki zake, ni jambo la heri. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Amini Alikiba, itoshe tu kusema kwamba Baba Levo hana nafasi ya kwenda kufanya kazi hapo Crown Media. Kwa hiyo imekuwa tu ni maneno ambayo amekuwa akiyazungumza tu kwa mitandao ya kijamii, lakini Alikiba mwenyewe amethibitisha kusema kwamba hajawahi kufikiria kumtaka bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond kuwa mtangazaji wake kwenye media hiyo, kwa maana kwamba ukiachana na uchawa kwanza pia hana weledi wa utangazaji. Kwa hiyo amekuwa tu akibebana bebana tu pale Wasafi, lakini kusema kwamba bwana mkubwa Baba Levo ana weledi wa utangazaji sio kitu cha kweli bwana, ni kitu ambacho alikizungumza bwana mkubwa Alikiba kwenye moja hiyo interview. Na sio kwamba hiki ambacho nikizungumza bwana mkubwa Alikiba kwa mchana makavu bwana mkubwa Baba Levo juu haya ambayo anaendelea, unaonyesha kwamba Baba Levo atasimama haya ambayo anaendelea kumtaka jamii kuzungumza vibaya juu ya Crown Media bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitumia bwana mkubwa Diamond kuichafua hii media. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Baba Levo bwana ataacha kuizungumzia vibaya Crown Media bwana mkubwa Alikiba, na kama unaamini kwamba hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba itafika mbali juu haya ambayo anaendelea, drop ya comment hapo chini. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kaza kuna trend hapa Bio Media, ambacho ninakuomba ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami Mwarafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.